This is the Young Africans guys. Mechi sahihi, kocha sahihi, mipango sahihi, selection sahihi ya kikosi na matokeo sahihi yamepatikana pale Algeria. Kipindi cha kwanza, lengo lilikuwa kutafuta goli la mapema ili kuongeza presha kubwa kwa mpinzani. The same time kuzuia kutokuruhusu goli la mapema ili kupunguza presha pia. Baada ya kushindwa kupata goli la mapema na kutokuruhusu goli mapema second half, ni kama kocha Pedro Gonçalves aliwaambia wachezaji wake, kama tumekosa tunachokitaka basi twendeni tukalinde hichi tulicho nacho mpaka sasa, na wachezaji wameenda kutekeleza hicho kufuli la maana. JS Kabylie hakuna njia ya kupita, na hata walipofanikiwa kupita Djigui Diarra aliwaambia sio rahisi na mtulie. Nimependa sana namna wachezaji wamejitoa kwa asilimia zote kwa ajili ya huu mchezo. Apart from mbinu za makocha, nimeona jitihada kubwa za wachezaji binafsi kupambana bila kuchoka kuhakikisha wanaondoka na chochote kitu pale Algeria, na wamefanikiwa alama moja away tena Algeria sio rahisi. Wale wachezaji wa JS Kabylie watakuwa wanajiuliza hawa wachezaji wamefanya mazoezi ya aina gani, maana fitness yao ilikuwa top notch bila kuchoka. Djigui Diarra, kuna asilimia kubwa sana Young Africans wanaondoka na alama moja kwa sababu yake zile saves zake za dakika za mwisho, very professional. JS Kabylie wamefanya kila kitu walichotakiwa kufanya, ila leo wamekutana na timu ngumu kuifunga au kupata space nyingi, hivyo nafasi zilikuwa chache sana. Maxim Dasere na Abuya wamefanya kazi kubwa sana kwenye kiungo. Wachezaji wa JS Kabylie wakiwa na mpira mguuni kama nati, ngumu kupoteza. Hili kundi Yanga wanazidi kushangaza watu. Djigui Diarra hitaji tume ya uchunguzi kumchunguza kujua kwamba ni golikipa wa level ya juu sana, top top performance pale Algeria. Nyakati ambazo JS Kabylie walikuwa na matumaini ya kupata angalau goli moja, alisimama kuhakikisha hakuna kuchafua shuka kama lilivyokuja kutoka Tanzania, basi ndio litarudi hivyo hivyo bila madoa yoyote. Yes, ni Young Africans Sports Club, timu kongwe kwenye hii nchi na timu yenye mafanikio makubwa kuliko timu nyingine kwenye vikombe vya ligi kuu. Yanga ni kubwa ni kuliko mchezaji yoyote wala kiongozi yoyote. Wote wataondoka na Yanga itasimama pale pale kama ambavyo wengine walikuja na kuondoka. Wachezaji walijua umuhimu na ubora wa hii mechi ya ugenini. Mliwahi kuwashangaza watu wakati ambao tuliokuwa wengi tuliwakatia tamaa. Hii ndio sifa ya klabu kubwa. Kundi lenu ni gumu kinoma, na huo ugumu unachangiwa na uwepo wenu pia. Mkishinda nyumbani na mkaipeperusha bendera ya nchi. Mlishinda nyumbani mkaipeperusha bendera ya nchi. Leo pia mmeipeperusha bendera mbali na nyumbani, ila ubora wenu bado upo pale pale. Full time JS Kabylie 0 Young Africans Sports Club 0. Young Africans wameondoka na alama moja ugenini, alama 4 kwenye kundi la kifo. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka kuwa ndio mchezo wa pili kwa Young Africans. Tutakutana katika hatua nyingine kwa upande wa Young Africans mapema mwakani panapo majaliwa 2026. Kwa sasa Young Africans inaongoza grupu la kifo kwa pointi alama 4 ikiisubiri National Al Ahly itakapopambana dhidi ya FAR Rabat huko Morocco. Endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Mimi ni Liza Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.